Moses Masika Wetangula akacollapse akiwa kwa choo, akaokotwa chooni, akapelekwa hospitalini ICU. Inasemekana ako ICU huko New Delhi, India. Hajulikani kama amepona ama kama amekufa, kwa sababu hiyo ni kama serikali imeficha sana hiyo maneno, lakini watu wengi wanasema ni kama Moses Masika Wetangula ni kama ameenda. I am revealing to you that mambo ya Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly of Kenya, ni kama kuna vyenye na Wakenya, usipuuse maneno Wakenya wanasema. Ilianza wakati wa Raila Amolo Odinga, wakati watu walisema hivi, wakasema hivi, wakasema hivi, ikasemekana ni uongo na ikasemekana ni rumors ya social media. Mpaka sasa wakati ikakuja kugundulika kwamba kusema ukweli Raila Amolo Odinga ameenda. Saa hii mambo imechacha kwa social media about Moses Masika Wetangula. Inasemekana Moses Masika Wetangula alienda huko India kuona rafiki yake New Delhi. Wakati ameenda huko ikasemekana akamsalimia, lakini akiwa tu huko India Moses Masika Wetangula akacollapse akiwa kwa choo, akaokotwa chooni, akapelekwa hospitalini ICU. Inasemekana ako ICU huko New Delhi, India. Hajulikani kama amepona ama kama amekufa, kwa sababu hiyo ni kama serikali imeficha sana hiyo maneno, lakini watu wengi wanasema ni kama Moses Masika Wetangula ni kama ameenda. Hiyo mambo haijajulikana sana, lakini mambo iko namna hiyo. So na watu wana associate masaibu yake na mambo ya Jirongo. Nasikia Watiriki wakati walifanya mazishi ya Jirongo walisema watamzika Jirongo na torch. Na kusema ukweli, hiyo jeneza ilichungwa mpaka Moses Masika Wetangula alikuwa mazishi ya Jirongo na wakiwa na Musalia na security kubwa kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu atagusa hiyo jeneza mpaka iwekwe kwa kaburi. Na ni ukweli, wakati wa mazishi hakuna mtu aligusa hiyo jeneza mpaka wakati ilizikwa. Lakini inasemekana wazee wa Tiriki wakiwa wamepanga kabambe walienda mpaka mochari, ikiwa watu hawajui wameenda huko mochari, ndio waliwekea torch kwa jeneza bila mtu yeyote kuona, lakini wakaendelea kudanganya watu kwamba tutaweka torch wakati wa mazishi. Wakati wa mazishi ilifika, hiyo mambo ikaisha ya torch, kwa sababu tayari hiyo torch iliwekwa kwa jeneza wakati mwili wa Jirongo ilikuwa mochari. Kwa hivyo Moses Masika Wetangula hakujua imewekwa, kwa sababu kama angejua imewekwa ingetolewa, kwa sababu alikuwa na ulinzi mkali sana. So na sijajua kwa nini Moses Masika Wetangula alikuwa anaogopa Jirongo asikwe na torch. Inasemekana ya kwamba anasema hiyo ni mila potofu. Moses Wetangula anasema hiyo ni mila imepitwa na wakati na haistahili kufanyikia Mluhya yeyote. Ndio maana yeye hakuwa anataka Jirongo asikwe na torch. Sasa vile alizikwa na torch bila yeye kujua, nasikia mambo yake imemwendea mrama. So Wakenya wanangoja mambo mawili. Ya kwanza kuona Masika Wetangula atoke aongeleshe watu ama aonekane kwa parliament ya Kenya na atoke interact na raia either Nairobi ama Bungoma ama aonekane kwa parliament ili Wakenya waridhike. Jambo la pili, Wakenya wanasema Moses Masika Wetangula aambiwe peupe kama ni mgonjwa ako India ama ameenda. Hivyo ndio Wakenya wanataka kujua, kwa sababu rumors ya social media imekuwa mingi, na sisi tunajua Wakenya na social media yao ni watu ambayo wanaweza sema kitu na walenge shabaha na mambo ikuje ijulikane baadaye. Wakenya wanataka kumuona Moses Masika Wetangula ama kumsikia akiwa kwa bunge ama aonekane na raia Bungoma, Nairobi ama kwake nyumbani Karen mahali huwa anaishi. Sasa bila hiyo basi tutaendelea kutabiri, tutaendelea kutabiri, tutaendelea kutabiri mpaka tuambiwe ukweli ama mpaka tuone Moses Masika Wetangula akiongea mwenyewe ili tujue mambo yake iko sawa, Hiyo mambo ingine ni ya social media. Wetangula, jitokeze,